Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel, baba yangu anaitwa Juma Bakari. Kwa hiyo naitwa Daniel bin Juma.
Danieli Juma Bakari.
Ndio.
Unajua maana ya ukhalifa?
Atanirudia swali lako.
Unajua maana ya ukhalifa?
Asante, nitakujibu, lakini Qur'ani yenyewe tutaifanya kuwa ndio kamusi. Ituelezee nini maana neno khalifa.
Tusaidie.
2:30 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim. 2:30 ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake ni mwongozo kwa mcha wa Mwenyezi Mungu, anasema 2:30. Wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako alipomwambia malaika, mimi nitaleta viumbe wengine kukaa katika ardhi, nao ni wanadamu.
Aya imesema wakumbushe watu habari hii pale Mola wako alipowaambia malaika, mimi nitaleta viumbe vingine katika nchi. Lakini aya imesema idh qala rabbuka lilmalaikat inni ja'ilu fil ardi khalifa, kwamba mimi nitajalia katika ardhi makhalifa. Lakini mfasiri wa Qur'ani kwenye Kiswahili akasema khalifa maana yake ni viumbe vingine. Sasa aya mimi nakujibu kwamba khalifa kwa mnasaba wa Qur'ani ni kiumbe chingine. Wewe wasemaje?
Mnajua Waislamu, kabla sijazungumza naye huyu, kwanza msomaji anaitwa nani msomaji? Omar.
Naam.
Hebu msomee huyo sura ya 7 ya 146.
746.
Tuliza akili yako, hebu mpe mic. Wewe Danieli, tuliza akili yako vizuri katika aya hiyo
Sawa sawa sawa.
746 au 46.
146.
146. Inasema nitawaepusha na kuzingatia aya zangu wale watakaotakabari, wanaotakabari katika nchi pasipo haki.
Subiri. Mungu anasema saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Maana yake nitawaepushia kuzifahamu na kuzizingatia aya zangu wale wanaofanya kiburi katika ardhi bila haki. Ndio hao makafiri hao. Yaani hao wanadhani labda hii Qur'ani iko kama vile Biblia, kama alivyozungumza Alhajiriko hapa mwanzo. Qur'ani ni maneno ya Mungu, Biblia ni maneno ya watu akina Paulo na wengine. Sasa usilinganishe Biblia na Qur'ani. Endelea.
Inasema na ambao kila hoja wanaoiona hawaamini hawa,
Wataamini wapi makafiri hao? Endelea.
na kama wakiona njia ya uongofu wala hawaishiki kuwa ndiyo njia, lakini wakiona njia ya upotofu, yani upotofu,
Kabisa. Ndio. Simemsikia hapo anajigamba sisi kule Marekani sijui Uingereza. Yeye anaona ndio uongofu Marekani na Uingereza. Endelea.
yani wanaishika kuwa ndiyo njia. Hayo ni kwa sababu wanavikadhibisha aya zetu na kuzipuuza.
Aha.
Na wale waliokadhibisha aya zetu na wakakadhibisha kukutana na akhera, mali zao zimeharibika, amali zao zimeharibika.
Basi. Umeelewa aya? Mpe maiki wewe.
Aya uliyoitoa mwalimu, sidhani unakusudia nini, kwa sababu aya tumezungumza mengine na mambo sija wazingatii. Aya si mahali pake.
Nimekuuliza swali, nini maana ya khalifa? Hujanijibu bado. Nini maana ya neno khalifa? Hujajibu bado.
Nimekwambia hivi kwamba Qur'ani mimi nitaifanya kuwa ndio kamusi. Yaani subiri, subiri basi.
Nini
Subiri kwanza shekhe.
wewe, nini maana ya neno khalifa?
Ndio nakujibu. Fanya subira shekhe, haraka ya nini bana? Unakuwa na jazba bana. Qur'ani nimesema nitaifanya kuwa ndio kamusi.
Tubainishie nini maana ya neno khalifa, maana lao ungeleta tafsiri al-Kabir au al-Munjidi au Jalalain ningekutafsiria nini maana ya neno khalifa, lakini Qur'ani yenyewe madamu hakuna tafsiri yoyote hapa wala hakuna kitabu chochote cha tafsiri, tutaifanya kwa ndio khalifa. 2:30 imesema khalifa ni kiumbe chengine.
Kwani wewe hiyo lugha iliyoteremshwa Qur'ani unaifahamu?
Naifahamu.
Wewe unajua Kiarabu? Nini maana ya neno khalifa?
Yaani hii tafsiri iliyofasiriwa kwenye Qur'ani huitaki mpaka mfasiri mimi. Labda uniambie mfasiri amefasiri kaongopa, sasa nitoe yangu mimi mpya.
Nini maana ya khalifa? Tatizo nini jamani?
Khalifa au hulafa au
Samahani kidogo. Nini maana ya mtu?
Mtu ni kiumbe cha Mungu au nini maana mtu? Ndio swali hilo lajibiwa vipi? Leo aleta uhuni mwalimu.
Yaani hata nini maana ya mtu hajui. Sasa
Sasa wao wanaleta uhuni hapa, tujadili nini maana mtu hapa, tunajadili khalifa.
nakuuliza hivi, nini maana ya neno khalifa?
Sasa kuniambia nini maana mtu, nikujibu nini? Wewe umerogwa. Nini maana ya neno khalifa? Qur'ani imejitaja yenyewe, khalifa maana yake ni kiumbe kingine.
Kumbe Wakristo mnaamini kuwa uchawi upo, sio?
Mtume pia alirogwa kusoma katika Qur'ani mpaka akausushua kula babi falaki. Si alirogwa bwana?
Wakristo mnaamini kuwa uchawi upo?
Nje ya mada tuzungumze ukhalifa kwanza.
Nakusikia wewe unasema umerogwa, umerogwa mara nyingi nakusikia. Nini maana ya kurogwa sasa?
Mwalimu, unajua pia usinibabaishe bana.
Tunarudi sasa katika mada. Nini maana ya neno khalifa?
Khalifa maana yake ni kiongozi, ndio tafsiri halali.
Khalifa maana yake nini?
Khalifa maana yake ni kiongozi.
Kwa hiyo Waislamu hawana viongozi.
Leo wataja wawili tu, kiongozi wa Waislamu ambaye asimamie Uislamu wao nani? Waislamu wafuatwa na mambo chungu zima, ni kiongozi wao gani alienda kusimama kwa tetea?
Jamani, Waislamu hawana kiongozi? Hawana kiongozi.
Mtaje sasa mmoja. Amtaje kiongozi wa Waislamu yupi?
Kiongozi wa kwanza Jongo, wa pili Riko. Wewe unasemaje?
Sawa. Subiri kwanza. Unajua wewe unapanga kuleta uhuni, mimi sikuja kuleta uhuni hapa. Aya tumesema kwamba Mwenyezi Mungu atawapa ukhalifa. Sasa nimesema atawapa ukhalifa. Subiri shekhe, kwa sababu aya imesema atawapa ukhalifa. Nilijua labda atataja kama alivyomtaja Daudi kwamba ya Dauda inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Kwa hiyo ungetajwa na wewe ya Jongo inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Ingetaja wewe kwamba ya Jongo mimi nimekufanya uwe khalifa, ndio tutaona kweli Allah ahadi yake ametekeleza. Lakini ukumtaja wewe bana.
Subiri basi ndugu yangu, mbona unapayuka payuka? Mbona unazungumza kama yani umechanganyikiwa? Zungumza taratibu.
Okay, narudia.
Qur'ani ni maneno ya Mungu, hayawezi kuwa kama vile fikra za Danieli.
Sawa. Mwalimu mai.
Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kuwa kama we Danieli, maana Mungu hafanani na chochote wala na yoyote. Unajua hiyo?
Unajua tatizo langu liko wapi mwalimu? Tusibabisha.
Subiri, subiri. Yaani ninakusudia hivi, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na fikra kama zako wewe kwamba kwa nini hapa iwe hivi. Mungu anafanya vile anavyotaka yeye. Wewe huwezi kumhoji Mungu.
Okay.
Unaweza kumhoji mwanadamu mwenzio.
Ndio mwalimu, mimi nilipotatizika mimi ni nini? Kwamba huo wakati atakampe Daudi ukhalifa, alimwambia kwa jina kabisa, wewe Daudi, mimi nimekufanya wewe uwe khalifa katika nchi. Na alipotaka kumpa, subiri basi.
Amwambie mtume gani? Kwa sababu hapo alikuwa akimwambia Daudi. Sasa wakati analeta hao makhalifa katika umma huu, anamwambia mtume gani?
Wakati analeta makhalifa katika umma huu, kwani Qur'ani si imesema amemwambia Muhammad?
Yaani wewe unataka Qur'ani iseme kama vile ilivyosema kumwambia Daudi, anaambiwa mtume gani?
Anaambia mtume gani?
Kwani wewe si unaamini kama Muhammad ni mtume wa mwisho?
Mimi siamini hilo mwalimu. Vipi bwana mimi?
Si unaona makafiri walivyokuwa na tabu?
Sasa wewe unaingiza kwenye mada ya kumwamini Muhammad.
Si unaona sasa? Unaona? Kwa hiyo Mungu anafanana.
Hizo unajua ninahitaji nifahamu. Sasa ukiniwekea mitego mitego kama unanikwaza, cha kufanya ni kwamba mwalimu nifahamishe kwamba
Mimi ninachokuuliza hivi, Mungu anafanana na kiumbe?
Mungu anafanana na kiumbe ndio. Yaani unazidi kunichanganya, sielewi, unazidi kunigandamiza kwamba sizidi kuelewa.
Si unaona? Yeye anasema Qur'ani iseme kama vile ilivyosema inna ja'alnaka khalifatan fil ardh.
Yaani Mungu anamwambia Daudi, tumekufanya wewe ni mtawala, ni khalifa katika nchi. Fahkum baina nnasi bilhaqi, basi hukumu kati ya watu kwa haki tupu. Sasa yeye mawazo yake anamfundisha Mungu aseme kama vile alivyosema vile mwanzo. Na kuulizaje, Mungu anafanana na fikra za wanadamu?
Ngoja nirekebishe hiyo kauli yako kwanza. Wewe umesema kwamba mimi namtaka Mungu aseme kama ninavyotaka mimi. Mimi mwenyewe wakati navisoma hivyo vitabu vyenu vimeandika katika moja ya sifa za Mungu ni kwamba ni mutakalimu, ni mwenye kuzungumza. Sasa kama itakuwa labda Mungu kawabubu maana Muhammad kafa, sijui wakati kuna vitabu vyenu.
Mungu kashazungumza na maneno yamekamilika.
Haya, toa aya sasa, huyo alipewa khalifa nani?
Mpe huyo, mpe.
Nayo
Sura ya 5 aya ya 3 msomee huyo.
5:3 Al-Karim.
Qur'ani imekamilika zamani. Sura ya 5 aya ya 3, fanya haraka.
Leo waliokufuru umo imetoka 5 fulu wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Leo nimekukamilisheni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na kukupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Naam. Kwa hivyo Qur'ani inatufahamisha kwamba Uislamu umekamilika na Qur'ani imekamilika, haihitaji nyongeza. Kwa hivyo maneno ya Mungu yamekwishakamilika. Danieli, unanitizama nini? Danieli,
Mwalimu subiri, unajua unakonipeleka siko kabisa na ngomba mimi.
ndiko.
Kwa nini nasema siko? Maana mimi sikuuliza je Uislamu umekamilika. Nimeuliza mabwana, nyinyi Waislamu Qur'ani imewaahidi watakaoamini atawafanya makhalifa.
Wewe umesema Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni mutakallim. Ni kweli mutakallim, kwa sababu keshazungumza na maneno yake yamekamilika.
Sikaweka ahadi ya ukhalifa. Atoa haya kwamba ameweka ahadi kumwambia Umari, kumwambia Abubakar, kumwambia Uthmani, kumwambia Ali kwamba ya Ali inna jannaka khalifatan fil ardh, au ya Abubakar inna jannaka khalifatan fil ardh. Toa aya hiyo mwalimu. Kwani hayo tatizo liko wapi? Ili huyu asionekane kwamba amesema ambalo hakulitekeleza. Toa aya hiyo kwamba bwana Mungu kweli ametuahidi ukhalifa, lakini aya kutupa hii hapa, si basi.
Sikiliza basi ndugu yangu, unataka kusoma au unataka kubishana?
Nataka nisome, sitaki kubishana.
Kama unataka kusoma, ndo ninakufahamisha hivi, Qur'ani haikuwa kama Biblia, maana Biblia inapigana pigana maneno yake. Mungu anafanana na Yesu, Yesu anafanana na Mungu. Hiyo sio Biblia shekhe, hiyo ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Nini maana ya khalifa?
Asante. Khalifa kila katika kamusi ni kwamba ni kiongozi au mtawala.
Sasa tunarudi katika maudhui. Alhaji Riko alizungumza kuhusiana na Waislamu. Kwa nini ahadi ya Mwenyezi Mungu haijathibiti? Kwa sababu Waislamu wenyewe bado wana unafiki. Mpe maiki wewe.
Asante sana, umenipa nguvu sasa ya kuelewa kwamba Waislamu ni wanafiki. Umepata nguvu hiyo. Maana ilikuwa kila nikisema kwamba Waislamu ni wanafiki wewe.
Nasema narudia tena, sikusema Waislamu ni wanafiki. Waislamu baadhi yao wana unafiki. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu ahadi yake anakuwa hatekelezi.
Kwa hiyo ni baadhi.
Kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna ahadi nyingi Mwenyezi Mungu ametuahidi sisi, lakini kwa sababu ya unafiki uliomo ndani ya nafsi zetu anakuwa hatekelezi. Baadhi ya Waislamu wanasababisha ahadi za Mwenyezi Mungu zisitimie. Umeelewa? Sasa unacheka kitu gani ndugu yangu? Unatuchanganya ndugu yangu. Umeelewa?
Nimeelewa kwamba baadhi ya Waislamu ni wanafiki.
Mmoja katika hao ni wewe. Ulipoona Uislamu mgumu ukahamia kwenye dini nyepesi nyepesi. Umeelewa?
Hapo sijaelewa.
Salamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.